Mpendwa mtazamaji wa The Servant Media, pita pita zetu kiroho pamoja na Mwalimu Arbogasti Kanuti. Karibu tena siku hii ya leo ambapo tunaendelea na mwendelezo wa masomo yetu, na leo tuna somo ambalo linasema usirudi nyuma, twende mbele kidogo. Hebu mgalike na mwingine, mshirikishe na mwingine ili kwa pamoja tujifunze kwa wakati huu. Karibu sana, mwalimu yuko tayari. Karibu tujifunze kwa pamoja.
Ninakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kufuatilia masomo yaliyopita kwenye The Servant Media YouTube channel, na naamini ameendelea kukubariki. Nashukuru wale ambao tunaendelea kuwasiliana na kusema kwamba masomo yamewasaidia. Inatutia moyo kuendelea kufundisha zaidi ili uendelee kupata chakula kizuri. Basi leo tunaendelea na somo lingine la muhimu sana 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 ambalo natamani mwishoni utakwenda kuwashirikisha baadhi ya watu ambao unatamani waweze kulisikia. Somo la leo linasema usirudi nyuma. Hebu twende mbele kidogo. Usirudi nyuma, twende mbele kidogo. Na mstari ambao nitausimamia unatoka kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 9 mstari wa 5. Samuel wa kwanza sura ya 9 mstari wa 5. Of course tutasoma Samuel yote, lakini kwa kuanzia kwanza kuweka msingi wangu tusome Samuel wa kwanza sura ya 9 mstari wa 5. Naye inasema hivi: walipofika katika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, hebu turudi, hebu turudi, baba yangu asije akaacha kufikiria habari za punda akatufikiria sisi. Tarudia. Walipofika katika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, hebu turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiria sisi. Niweke utangulizi kwenye maisha, upende usipende, utapita nyakati za kukata tamaa na pengine kutamani kurudi nyuma, kutamani kurudi nyuma, kuachana na kile kitu ulichokuwa unataka kukifanya. Utatamani kurudi nyuma, labda kwa mfano kuachana na biashara uliyotaka kuianzisha kwa sababu tu umekutana na changamoto fulani fulani, au kwa sababu tu umeanzisha mwaka huu ikafa, ukajaribu tena umeanzisha mwaka juzi ikafa, ukajaribu mwaka huu ikafa, ukajaribu tena ukapata hasara. Utaweza ukafika mahali ukasema, ukatamani kurudi nyuma kuachana na hiyo biashara. Wengine wanafika mahali wanatamani kurudi nyuma kuachana na kazi zao, kazi fulani ambayo alikuwa anaifanya. Amepata manyanyaso makubwa ofisini, amepata changamoto kubwa ofisini, akatamani arudi nyuma aachane na hiyo kazi. Kuna wengine unaweza ukafika mahali ukatamani kurudi nyuma, ukasema sasa yeyote atakayekuja atanioa, kwa sababu labda umevumilia muda mrefu, umesubiri kwa muda mrefu, umekata tamaa, umeamua kurudi nyuma na kuachana na zile qualities zilizokuwa nazo za zamani za mume au za mke. Kwa hiyo ukatamani kurudi nyuma. Na kuna wengine wanaweza wakafika mahali wakatamani kurudi nyuma na kuachana na wokovu. Aliambiwa ukija kwa Yesu mambo ni tambarare, mambo ni mazuri sana huko kwa Yesu, utapata hichi na hichi na hichi. Upo kwa Yesu miaka mingi, kuna mambo bado hujayaona, na sasa hivi hapo ulipo unatamani kurudi nyuma. Na kuna wengine wanaweza wakatamani kurudi nyuma na kuachana na ndoa zao. Yupo kwenye ndoa, anapita kwenye moto, anapita kwenye changamoto, anatamani arudi nyuma. Kabla hujaamua kurudi nyuma, sikiliza somo la leo. Na kuna wengine wanatamani kurudi nyuma kuachana na ndoto kubwa walizonazo. Ulipokuwa unakuwa, kuna ndoto ulikuwa nayo, kuna ndoto fulani ulikuwa nazo, na ulianza kuimplement, ulianza kuzifanyia kazi 1 2 3, lakini umefika mahali unataka kurudi nyuma, unataka uachane na zile ndoto ulizokuwa nazo kutokana na changamoto ambazo labda unapitia. Na kuna wengine wanataka kurudi nyuma kuachana na masomo baada ya kufeli. Muda ukiniruhusu nitatoa mfano kabisa hai kwenye habari ya kurudi nyuma kuachana na masomo ambao naujua kabisa. Na kuna wengine wanatamani kurudi nyuma kuacha mambo ya Mungu na kwenda kujaribu kwa waganga wa kienyeji kidogo. Na watakupa mistari kabisa, utakuta mtu anakuambia bana, imeandikwa jisaidie nami nitakusaidia. Ukimuuliza huo mstari umetoka wapi, hana hapa kusema. Huyu mtu amechoka, anatamani kurudi nyuma, aachane hata na Mungu, aende kwa kutafuta kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo yamenisukuma leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu kuweza kulifundisha hili somo linalosema usirudi nyuma, twende mbele kidogo. Wakati kama huo ambao labda mtu anapitia au utapitia wa kutamani kurudi nyuma, ndio wakati muhimu unahitaji kuzungukwa na marafiki au na watu ambao watakutia moyo na kukuambia twende mbele kidogo. Unahitaji hao watu wa kukuzunguka. Unahitaji watu watakao kuambia twende mbele kidogo. Nitaelezea. Sasa hebu turudi tuanzie ile Samuel wa kwanza sura ya 9, tuanzie mstari wa kwanza. Sasa ile nilisoma mstari wa 5. Hebu tuanzie mstari wa kwanza, hatua kwa hatua tutaenda taratibu. Kwa hiyo tunaanza Samuel wa kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza. Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamin, jina lake aliitwa Kish, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia, mwana wa Benjamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye. Huyu nani? Sauli. Kuanzia mabegani yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Mstari wa 3. Na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Angalia sifa zilizotolewa mstari wa kwanza, kwamba huyu mtu alikuwa ni shujaa, alikuwa ni mtu mwenye nguvu, na mtoto wake ni mzuri kuliko watu wote, ni mrefu, ana handsome, ana mzuri. Kwa hiyo mfalme manake alikuwa na kila kitu, lakini kukatokea tatizo kwenye familia, punda wakapotea, punda wa baba yake wakapotea, punda za Kishi zilipotea. Ngoja niseme hili jambo kabla sijaendelea. Hii wakati mwingine ili Mungu akupeleke kwenye hatima yako, kuna wakati anapoteza punda makusudi. Ili Mungu akufikishe kwenye kile kitu alichokuumbia, kuna wakati mwingine atapoteza kitu ili ukakutane na kitu sahihi alichokuumbia. Kwa mfano, mahusiano yanaweza yakavunjika. Mungu ameona mahusiano hayatafika mahali, kwa hiyo yanavunjika sasa hivi, lengo uje kukutana na yule ambaye Mungu amekuumbia. Au unaweza ukafukuzwa kazi kabisa, ni mwaminifu, ukafukuzwa kazi kwa uongo. Kumbe Mungu ameona wewe ukienda kuwa mfanyabiashara utakuwa unaajiri watu, wewe unadhani umeitwa kuajiriwa. Kwa hiyo kazi inapotea ili uweze kufikia hatima yako. Unaweza ukafeli chuo, soma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ukadisko. Kumbe Mungu ameona hiyo njia unayoenda sio. Kwa hiyo unatoka unabadilisha kozi, baada ya miaka kadhaa tunakukuta mtu mwingine kabisa. Inatokea hivyo. Au mlisikia hata mwaka juzi kuna ndege ilianguka Ethiopia Airlines, si wapi pale ilianguka ikaua watu wote kasoro mtu mmoja. Yule mtu aliachwa na ndege aliyopona. Kafika pale, kachelewa dakika 5, anaomba aingie, wakamkataza kuingia. Akaanza kulalamika pale. Akiwa pale pale mazingira ya airport, anaona ndege ile inaondoka imemwacha. Punda amepotea. Ndege anaondoka imemwacha. Baada ya dakika 10 akasikia ndege imeanguka. Wamekufa watu wote. Kwa hiyo kumbe ndege ilimwacha kwa makusudi. Mungu alikuwa na mpango naye. Kwa hiyo ndicho tunachoona hapa mstari wa 3. Punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mtoto wake, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe, ondoka uende ukawatafute punda hao. Toka, tafuta mtu, nenda katafute hao punda wamepotelea wapi. Mstari wa 4. Naye akapita katikati ya nchi ya milima ya Efraim, akapita katikati ya nchi ya Shalisha. 2, lakini hawakuwaona. Kisha wakapita katika nchi ya Shaalimu, wala huko hawakuwako. Wakapita katika nchi ya Wabenjamini, lakini Hawakupatikana. Mstari wa 5, hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi. Kaenda maeneo matano anatafuta punda. Tumeona sehemu ya kwanza milima ya Efraim, zunguka milima yote hamna punda. Akapita Shalisha, akapita Shaalimu, akapita Benjamin, mpaka anafika Sufu, amechoka, akakata tamaa, akasema sasa turudi, siwezi kuendelea tena. Kwa hiyo anamwambia yule mtumishi mwenzake, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiria habari ya punda akatufikiria sisi. Haya na turudi. Kukata tamaa. Umejaribu mara 5, jambo halionekani, utakata tamaa. Umeenda kila mkutano wa Injili, umeombewa na kila mtumishi, umeenda kanisa, umefunga novena, umesali hichi, umesali hichi, lakini bado huoni majibu, umekata tamaa. Biashara haisongi mbele, ugonjwa umekusumbua, umeenda kila na hospitali, hospitali ya kwanza Manzese, sijui hospitali ya Rabinisia, umeenda Moi, umeenda Muhimbili, umeenda wapi, umeenda kila mahali, bado hupati majibu. Subiri kidogo leo, usikate tamaa. Huyu mwenzako naye alifika hivyo hivyo, ameenda sehemu 5, hamna majibu, akamwambia mwenzake haya na turudi. Sasa mstari wa 6 Biblia inasema hivi, naye akamwambia yule mtumishi, akamwambia, tazama katika mji huu ule ule waliofika, wameenda wao wanadhania wamepotea, kumbe ndio Mungu anawapeleka. Akasema katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli, basi twende huko, labda yeye anaweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Umeona huyu mtumishi anamwambia usiishie hapo, nimepata habari kwamba kwenye huu mji tuliofika kuna mtumishi mmoja maarufu anaweza akatuambia hao punda wako wapi. Akamwambia twende huko. Ndugu yangu, wakati wa kukata tamaa unahitaji kuwa na watu kama huyu kijana watakaye kuambia hebu twende kwanza mbele kidogo, watakaye kuambia twende mbele kidogo. Mtu atakaye kuambia naona una uwezo mkubwa ndani yako, usikatie tamaa hapa, hebu twende tena mbele kidogo. Usikate tamaa, ongeza maombi kidogo tena mwaka huu. Lazima uwe na mtu atakaye kuambia mwaka huu ni zamu yako, jaribu tena. Ni kweli umeanguka kipindi kimepita, ni kweli umeanguka mara nyingi, hebu tujaribu tena. Mtu atakaye kuambia usirudi nyuma dada yangu, usirudi nyuma kaka yangu, wewe sio wa kwanza kuanguka. Akakupa mifano ya watu walioanguka wakasimama, unawahitaji hawa watu. Atakaye kuambia ongeza kufunga kidogo, jibu lako limekaribia, more fasting, ongeza fungo kidogo, twende kwenye maombi kidogo mahali fulani, utapata majibu yako. Mtu atakaye kuambia anakuona umechoka, anakuona umekata tamaa, anakuambia hebu tukajaribu tena maombi, kuna Emmaus pale, kuna maombi, hebu twende pale kanisani Jumapili, hebu twende pale kwa Father Mbiku, kuna maombi, anaweza katuombea. Mtu atakaye kuambia tujaribu tena, hebu twende tena kwenye maombi. Mtu atakaye kuambia hebu ngoja nikuunganishe na mtumishi fulani atakusaidia. Mtu atakaye kuambia hebu soma peji fulani na maandishi ya mtumishi fulani atakuinua kiroho. Don't quit. Mtu atakaye kuambia don't quit, you are closer to your destiny. Unakaribia kufikia hatima yako. Take another step, one step more, ongeza tena step nyingine. Hao watu ni wa muhimu sana kwenye maisha. Juzi jana kuna mtu mmoja akaniambia, kawasiliana na ndugu yake, najua atasikiliza hili somo. Kawasiliana na ndugu yake, alikuwa amechoka, anataka kukata tamaa, yuko kwenye mahusiano ambayo sio mazuri. Akaniambia, niliona umetangaza kwenye peji somo la tofauti ya tamaa na upendo. Hivi umesema hiyo peji hiyo ni watu gani hao? Nikamwambia The Servant Media. Akamuunganisha huyo mtu na The Servant Media kusikiliza somo la tamaa, tofauti ya tamaa na upendo. Akasikiliza, akanijibu, akanitumia message akasema I say limemsaidia sana. Inaweza ikawa yule alitaka kukata tamaa, yuko nje ya nchi, yuko nje ya nchi. Na anavyonisikiliza sasa hivi, kama anaweza akacomment hapo atacomment. Yuko nje ya nchi, ni kwa maana nzuri tu. Yuko Canada. Sasa asingepata mtu akamwambia hebu katafute page fulani, hebu nenda page fulani, nenda page, kuna mtumishi anatoaga masomo kila Jumapili, atakusaidia. Kwa hiyo lazima uzungukwe na hao watu. Mstari wa 7 unasema hivi. Baada Sauli kuambiwa hivyo, mstari wa 7 unasema ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda Tumpelekee mtu huyu kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Mstari wa 8, yule mtumishi akajibu akamwambia Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo shekeli ya fedha. Unaona aina ya rafiki huyu? Anasema nina kitu nitakusaidia, nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo atuambie njia yetu. Aina za rafiki atakayekuwa tayari kukusaidia wakati umekwama. Mtu aliye tayari kutoa kidogo alichonacho kwa ajili yako. Mtu aliye tayari kukutoa, kukusaidia, kukusupport hata kiuchumi. Huyu mtoto wa mfalme hana kitu, mtumishi aliyomchukua ana kitu. Anamwambia wewe usiogope, twende, nitakupa na kashilingi kidogo hapa, tutashare hichi kidogo nilichonacho nikakitoe. Mstari wa 10, Sauli akakubali. Mstari wa 10 anasema, basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vema, haya twende. Wakaenda mpaka mji ule alipokuwapo mtu wa Mungu. Nikisoma huo mstari wa 10 najiuliza mambo mengi sana. Ni watu wangapi wamekata tamaa kwenye maisha kwa kukosa watu wa kuwatia moyo? Huyu jamaa alikuwa anarudi, lakini hapa angalia mstari wa 10 amesema, basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vema, haya twende. Kuna watu wamejiua kwa sababu wamekosa watu wa kuwaambia hebu twende mahali fulani, usikate tamaa, maisha bado yanaendelea. Kuna watu wameacha biashara zao kwa sababu wamekosa watu wa kuwaambia hebu twende tukajaribu tena. Kuna watu wameacha hata siasa kwa sababu hawajapata watu wa kuwapa maarifa vizuri wa kuambia ndo usikate tamaa, hebu tujaribu tena mwaka huu. Kuna watu ambao ndoa zao zimevunjika kwa sababu tu hawajapata watu wa kuwaambia twende mbele, endeleeni kidogo, hebu vumilia kwanza, nitakununulia hichi kitabu, hebu kisome hiki kitabu cha ndoa, hebu soma mafundisho ya mtumishi fulani, hebu jifundishe hiki kidogo. Watu wakarudiana tena. Watu wanakufa, watu wanakata tamaa. Tatizo, tumezungukwa na watu wa kutukatisha tamaa. Hatuna watu ambao wanatutia moyo ili tusonge mbele. Sauli tunamuona hapa akakubali baada ya kumpata mtu aliyemwambia hebu twende mbele kidogo. Mstari wa 17, wakiwa wanaendelea na safari, hata Samueli alipomuona Sauli, kwa hiyo wamefika kwenye ile nchi aliyomwambia twende kwa huyo mtumishi. Yule mtumishi alipowaona, Biblia inasema hata Samueli alipomuona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake. Bwana anamwambia Samueli, huyu Sauli ndio niliyokuambia habari zake, huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu. Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni akasema, tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi? Usahau, anataka mwonaji wa kumuonyesha nini? Punda waliopotea. Kumbe Mungu ana mpango zaidi ya punda. Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndiye mwonaji. Tangulia mbele yangu ukwee mpaka mahali pa juu. Ukwee mpaka mahali pa juu. Kutoka kutafuta punda anapelekwa mahali pa juu. Kutoka kwenye kukata tamaa, ashukuriwe yule kijana aliyomwambia twende mbele kidogo. Ameenda mbele kidogo, anakutana na mfalme Samueli, na huyu nabii Samueli, mfalme. Na Samueli anamwambia hebu kwea mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo. Kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote ulionayo moyoni mwako. Mstari wa 20. Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu, usijiudhi kwa ajili yao, maana wameonekana. Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani? Si wewe na nyumba yote ya baba yako? Kwa hiyo kumbe punda walipotea ili akakutane na huu ujumbe. Ngoja nimalizie mstari wa 21. Basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Mbenjamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli, na jamaa yangu nayo si ndogo kuliko jamaa zote za kabila za Benjamin? Kwa nini basi kuniambia hivyo? Naye Samueli akamwambia Sauli na mtumishi wake, akawaleta ndani sebuleni, akawaketisha mahali pa heshima kati ya watu walioalikwa, na jumla ya wao walikuwa watu kama 30. Narudia kusoma mstari wa 21. Unasema, basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Mbenjamini, mtu wa kabila lililo dogo kuliko kabila zote za Israeli? Na jamaa yangu si ndogo kuliko jamaa zote za kabila za Wabenjamini? Kwa nini basi kuniambia hivyo? Okay, nitaka kurudia mstari wa 22, mstari wa 22. Naye Samueli akamtwaa Sauli na mtumishi wake, akawaleta ndani sebuleni, akawaketisha mahali pa heshima kati ya watu walioalikwa. Na jumla yao walioalikwa walikuwa watu 30. 30. Watu 30 maarufu wa nchi wamekusanyika kwa Samuel. Na huyu mtoto ambao alizani anatafuta punda, naye ni mwalikwa, yuko pale gorofani. Sikia mstari wa 23 unasema, Samueli akamwambia mpishi, leta ile sehemu niliyokupa, hiyo niliyokuambia iweke akiba. Basi mpishi akatoa paja na nyama iliyokuwa juu yake akaiweka mbele ya Sauli. Samueli akasema, iliyowekwa akiba ndiyo hiyo, iweke mbele yako ule, kwa sababu umewekewa hiyo wewe hata wakati uliokusudiwa. Maana nalisema nimewaalika watu. Basi Sauli akala pamoja na Samueli siku hiyo. Ndugu yangu, huyu alizani punda wamepotea. Ulikuwa ni mpango wa Mungu kupoteza punda ili Samueli apakwe mafuta. Inaweza ikawa unapita kwenye hilo jambo, ni mpango wa Mungu kabisa upite ili ukakutane na hatima yako. Sasa hivi unaweza usielewe. Hebu vumilia tu. Nimekutana na watu wanalia, wameachwa kwenye mahusiano, wanalia. Unajuaje Mungu amekuepushia? Unajuaje? Kwa nini usimwamini tu Mungu? Kuna mstari mmoja unasema vizuri kwa Kiingereza, tafsiri unasema all things work together for good. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, kama kuna jambo lolote unaona limetokea, Mungu ameliruhusu, ni kwa faida yako. Unajuaje haya mahusiano yaliyovunjika Mungu alijua hayatafika mbali, ndio maana ameyaruhusu? Hujasikia kuna watu, mimi nimesikia kuna hata rafiki yangu mmoja mwaka jana amefiwa, wameoana, wamekaa mwezi mmoja tu, mwanaume amefariki. Mdada mama ni mjane sasa hivi wa mwezi mmoja tu na mume wake, au wamepata shida. Kwa hiyo kuna mahusiano yakivunjika, kama wewe ni mwana wa Mungu haitakiwi ujiue. Twende mbele kidogo. Kuna watu walifukuzwa kazi, baada ya kufukuzwa kazi ndo akapata akili ya kuanzisha biashara. Sasa hivi wao ndo wameajiri watu. Kuna watu walidisco chuo, nakumbuka na mfahamu mmoja kabisa, tukiwa chuo mwaka 2006 alidisco pale engineering mwaka wa pili, namfahamu vizuri. Akadisco, akakaa nyumbani kidogo, watu tukamwambia usiogope, jaribu apply tena. Akaenda Mbeya aka apply chuo kile kule Mbeya. Mwaka jana nilikuwa nafanya research yangu, mwaka juzi 2019 nikiwa Mwanza, nikaingia kwenye ofisi moja nikakutana na yeye, ni manager wa mkoa, lakini alidisco engineering. Si kwamba ana akili, inaweza ikawa alichagua kozi kwa sababu ya boom tu, lakini Mungu anajua maisha yake. Sasa kilichotokea kwa Samueli ni nini? Mstari wa 10, sura ya 10 inasema hivi: ndipo Samueli akatoa chupa ya mafuta akamiminia kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Kutoka kwenye kupoteza punda mpaka kuwa mfalme. Punda asingepotea, asingefikia huko. Kwa hiyo punda walipotea makusudi kabisa ili aweze kufikia hatima yake ya kuwa mfalme. Inaweza ikawa na wewe unaona watu wanakuona tu wa kawaida wa kawaida, mtu wa punda wa kupoteza vitu vilivyopotea na nini, unaonekana wa kawaida. Hapana, hakuna mtu amekuja duniani wa kawaida. Ndio maana ni mbaya sana kufika hatua ya kujinyonga na kukata tamaa. Somo la leo linatuambia twende mbele kidogo. Na nimekuja kukuambia ndugu yangu unayenisikiliza, twende mbele kidogo. Hata kama unaona giza, watu wanatuambia kwamba giza linavyozidi ndio kunakaribia kukucha. Kadiri giza linapokuwa kubwa sana ndio kunakaribia kuwa asubuhi.
Inaweza ikawa giza lako umeona linazidi, ndio kuna karibia kwa asubuhi. Huyo punda hajapotea, ni mpango wa Mungu uweze kufika kwenye destiny yako. One more fasting, one more prayer, one more step. Piga hatua nyingine tena mbele, songa tena mbele, usijiue, usikate tamaa ukatamani kurudi. Ulifeli, Biblia inasema mtakatifu anaanguka mara 7 na kusimama tena. Ulifeli, simama, inuka, anza tena. Biashara ilikufa labda hichi kipindi cha corona, anza tena, usiogope. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Songa mbele tena, piga hatua nyingine tena mbele, katika jina la Yesu Kristo. Nimwombee mtu mmoja hapa ambaye anataka msaada wa Mungu na amechoka. Na ninakuomba wewe ambao utaisikiliza somo hili kwenye Servant Media, share na mtu ambaye unaona amekata tamaa. Huwezi jua wewe ndio ukawa msaada wa kumsaidia asonge mbele. Kwenye huduma nimeona mambo mengi. Watu wengi wanakuja kuniambia lile somo ulilopost, lile somo ulilofundisha wiki hii limenisaidia sana. Na wewe tumia muda wako kuwasaidia watu wengine ili waweze kupona. Tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya somo letu la siku ya leo. Tumeona habari ya Sauli, kijana ambaye alikuwa wa kawaida kwenye familia pale, na punda za baba yake zilikuwa zimepotea, lakini hazikupotea. Ilikuwa ni divine purpose, ilikuwa ni divine purpose, ilikuwa ni kusudi la kimungu. Ndio maana punda walipotea. Inaweza kuwa kuna mtu hapa amepoteza kitu, kapoteza mchumba, kapoteza biashara, kapoteza shule na amekata tamaa, anaona maisha ndio yameisha. Neno hili likamsaidie, e Bwana. Msaidie akasonge mbele, msaidie aende hatua nyingine tena, apige hatua nyingine tena, maana mambo mazuri yako mbele yake. Katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, ninaomba na kushukuru. Amen.
Mpendwa mtazamaji wa The Servant Media, nafikiri tumepata kitu na naamini hakika kitatusaidia leo, kesho na siku zingine zijazo. Sio tu mimi na wewe, lakini pia na watu wengine. Hebu endelea kushare, endelea kusubscribe kama ulikuwa bado hujasubscribe. Fuatilia pia mitandao ya kijamii kupitia Mwalimu Arbogasti Kanuti ambayo inaendelea kuwekwa, tunaiona hapo kupitia Instagram, Facebook. Pia masomo haya yapo. Lakini pia endelea kutufuatilia kupitia Uncle Photography na Victor_Vema. Ni pita pita zetu kiroho. Asante sana, tunakutakia wakati mwema.